Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma, Godwin Mkanwa, amemuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za kuleta maendeleo nchini.
Tunamuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan mkoa wa Dodoma kwa 100%. Tunamuunga mkono katika juhudi zake za kutafuta fedha, ziwe za ndani, ziwe za nje ya nchi, ziwe za kukopa au ziwe za msaada au mikopo nafuu. Tunamuunga mkono.
Ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na Umoja wa Wanawake Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma uliofanyika katika ukumbi wa CCM halmashauri ya Mji Kondoa, ambapo pia ameeleza manufaa yaliyopatikana na fedha za mikopo nchini.
Miradi ya kimkakati katika mkoa wa Dodoma ambayo pesa zake ni za mikopo, ujenzi wa kiwanja cha Msalato ni fedha za mkopo kutoka Benki ya Afrika. Sisi tunamwona rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan uwezo wa kuzilipa hizo fedha na zingine zilizokopwa nyuma, madeni yale yanapokuwa yameiva, uwezo wa kulipa upo. Mradi mwingine wa kimkakati ambao umepata fedha za mkopo pale Dodoma ni Ring Road kilomita 110, ni fedha za mkopo. Miradi mingine leo nataka nitaje hapa ya mkopo ndio tuone faida ya mkopo. Pale jiji pale lile soko la Nyongara, mkopo wa Benki ya Dunia, wao sio pesa za jiji, na majiji mengine wamepewa na manispaa zingine zimepewa. Stendi ya mabasi ya Dodoma ni mkopo. Nala wanapopaki malori kule Nala ni mkopo wa Benki ya Dunia. Chinangali Park ni mkopo wa Benki ya Dunia, sio pesa zetu. Chidaya takataka, dampo la takataka ule mradi naye ulikuwa ni mkubwa, ni fedha za mkopo. Kuna haja ya kuwa na shaka? Nani ana shaka katika maelezo yatoa kwamba mkopo haufai? Nani ana shaka?
Hakuna.
Mama aendelee kukopa tu, sisi tusonge mbele. Rais aendelee kukopa.
Naye mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dodoma, Neema Majule, ameweka wazi kuwa katika kuelekea miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, Umoja wa Wanawake CCM umetekeleza miradi tofauti tofauti yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200.
Kwanza kabisa tulijiwekea lengo la kukomboa viwanja. Tulifanikiwa kukomboa viwanja vyetu 6 ambavyo vilikuwa vimeuzwa au vimechukuliwa na watu au vimeporwa tu na watu ambao hawatutakii mema. Vyote 6 vimerudi na kimoja tumewapa UWT Taifa, wamejenga ofisi yao ya makao makuu. Lakini lengo jingine la tatu, mwenyekiti, ilikuwa ni kujenga mradi mkubwa wa mkoa ambao utaweza sasa kupeleka miradi mingine wilayani. Tumefanikiwa kujenga nursery school ya English medium ambayo ina uwezo wa kuchukua watoto 100. Tumejenga frame za maduka 8, tumejenga bucha, tumejenga pharmacy, tumejenga migahawa miwili, tumenunua gari, tumejenga nyumba ya katibu. Mwenyekiti, thamani yote ya majengo ambayo tumejenga wanawake wa UWT mkoa wa Dodoma yana zaidi ya thamani ya milioni 200. Majengo haya na miradi hii ya mkoa, lengo letu mapato yake yaweze kujenga mradi kila wilaya ili UWT mkoa wa Dodoma ujitegemee kiuchumi. Mwenyekiti, tunaweza, muendelee kutuamini.
Yote hayo ni katika Umoja wa Wanawake CCM ambao katika kuelekea miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi wameadhimisha hafla hiyo katika ukumbi wa CCM halmashauri ya Mji Kondoa mkoani Dodoma, ambapo kabla ya hapo UWT walianza kwa kupanda miti ya kivuli katika jengo la halmashauri ya Mji Kondoa.
Step Media habari, langu jina ni Michael George Oji Mtanzania. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike. Shukran.